Lakini kwa masikitiko makubwa tutambue Mwenge wa Uhuru ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo naendelea kusisitiza hakuna mamlaka kwa ambaye anaelewa protokali ambayo ipo juu ya Mwenge wa Uhuru kiitifaki. Uwepo wa chombo hicho maana yake ni uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi ni wawakilishi namba moja wa Mheshimiwa Rais kupitia itifaki yake muhimu. Lakini kwa masikitiko makubwa tumeumwa sana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Rorya. Kwanza anaonekana ni mtu ambaye ameonyesha kiburi na fedheli na ujeuri kwa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Tayari amekosa kutoa ushirikiano kwa viongozi wakati wanaendelea kumhoji na kutafuta taarifa mbalimbali kwa ajili ya kujiridhisha juu ya uwepo wa ukaguzi wa miradi. Hivyo kwa dhati kabisa, kwa niaba ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, tumeenda katika mradi wa kwanza, tunamuulizia Masibu na DT hayupo, mkurugenzi mtendaji anajibu majibu mabovu na kuonesha dharau kwetu. Tumeenda mradi wa pili, mkurugenzi mtendaji akaonyesha ushirikiano na pia akajibu majibu ya jeuri na ufedhuli kwa Mwenge wa Uhuru. Nadhani ninayezungumza kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, tunamwachia mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hatua za kinidhamu na kisheria dhidi ya mtu huyu, wakati maafisa pia mupo mtaendelea na kuchukua hatua za tahadhari. Baada ya kusema hayo, itoshi kusema Mwenge wa Uhuru upo tayari kwa ufunguzi wa mradi wetu.